Hotuba ya Rais Kenyatta imewadia siku moja tu baada ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutoa taarifa kwa vyombo vya habari akithibitisha kuambukizwa kwa virusi vya korona. Rais Kenyatta akisema kumekuwa na ongezeko la maambukizi nchini kwa sasa ikifikia asilimia 13. Kwa ajili hiyo, Rais Kenyatta ameongeza masharti yaliyokuwa yamewekwa, huku amri ya kutotoka ndani kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi ikiongezwa kwa muda wa siku 60.
The nationwide curfew is hereby extended for a further containment of 60 days, and in that regard, all bars and restaurants and other establishments open to the public must, as is current, close by 9 p.m.
Rais Kenyatta pia amesisitiza kuangaliwa idadi ya wasafiri kwenye magari ya uchukuzi pamoja na kutaka wanaofariki kutokana na maambukizi ya virusi vya korona kuzikwa chini ya masaa 72.
Other interment ceremonies, it is directed that these ceremonies shall be conducted strictly within 72 hours of confirmation of death.
Hatua hii hata hivyo imeonekana kutopokelewa vyema na Wakenya ambao awali walitaka kuondolewa masharti hayo hasa ya kafyu kufuatia kuzorota kwa hali ya uchumi, Rais Kenyatta akisisitiza kuwa ni rahisi kufufua uchumi bali si maisha ya mtu.
Between protecting the economy and losing an average of 2,000 people daily, as per those projections, we as a government chose life over economy.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.